Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Zoezi linaloendelea baadaye tutalifanyia tathmini, tutaona wamehudumiwa wangapi, wangapi wamefanikiwa, wangapi hawajafanikiwa. Halafu kwa kuwa litakuwa ni zoezi endelevu, tunaamini hivyo kutokana na upendo wa rais wetu, tutarudi tena, tutapita kuhakikisha changamoto za walimu zinakwisha kabisa. Inagharimu sana, inagharimu sana. Mwalimu unaporukwa daraja peke yako, wakati ulianza naye kazi mwaka mmoja yuko daraja E, wewe bado uko daraja B, inaumiza roho sana. Na ukisharukwa daraja, ukianza kufuatilia stahiki yako ukiwa peke yako, sio rahisi kuipata. Utasugua miguu kama unatumia baiskeli, mwisho suruali itachanika, unahangaika. Utalaumu watu, mwisho utazeeka, utastaafu, utaendelea kulaumu hivyo hivyo, mwisho utafikia ule mwisho wa maisha ambao tunaufahamu wote bila mafanikio. Lakini kwa hili tunalolifanya, niwapongeze sana kwa kuamua kujinyima siku ya leo. Tunajua mna changamoto hata kiuchumi, lakini mmekuja. Pengine wengine mmejiazima huko mnakojua, ili mradi uje upate stahiki yako. Daraja ni kitu kingine, sikia tu. Ukirukwa daraja umerukwa maisha yako. Utastaafu, zile stahiki zako, mafao yako ya mwisho yatakuwa chini sana kuliko wenzio. Kwa mimi niwashukuru sana mliofika, niwapongeze, lakini tuwaombee wengine ambao hawajafanikiwa kufika. Wakifika tu, kama watu watafika leo, kesho tutakuwa Lindi, wanaweza kuja. Kwa kuwa bado tuko ukanda huu, tutaelekea Masasi, wanaweza kuja hata hapo Masasi kuliko kusubiri kwenda wapi? Dodoma. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, nirudie kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya, ikiwemo kutuhudumia sisi walimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kliniki hii ambayo tunashirikiana nasi Chama cha Walimu Tanzania kwa uzuri kabisa. Lakini niwashukuru wanahabari. Tunaamini hii kazi mnayoifanya ya kuchukua taarifa zetu hizi inasaidia sana kuwatambulisha walimu na chama chetu, lakini na kazi zinazofanywa na chama. Tunafanya kazi nyingi sana ikiwemo utetezi, na hakuna kazi ngumu kama hiyo ya utetezi kwa walimu. Kuna kesi zina gharama kubwa sana ambazo mwalimu hawezi kuzimudu. Sisi tunaweka mawakili kusimamia kesi hizo mpaka walimu wanashinda. Juzi hapa mwezi Novemba, Shinyanga kulikuwa na walimu 8. Walikuwa na kesi mbaya sana ya mitihani, lakini tuliweka mawakili, kesi hiyo walimu wameshinda, wote wako huru. Huo ni mfano mmoja tu, nimetolea mfano mmoja katika mkoa mmoja. Huku huku Lindi kuna kesi nyingi na tunazisimamia, na walimu wetu wanabaki huru, wanaachiwa huru na wanaendelea na utumishi wao vizuri. Kwa hiyo niwaombe walimu tusigawanyike, tukipende chama chetu cha walimu Tanzania, tuungane. Penye mapungufu tutashauriana ndani, tusigawanyike. Na huu ndio ukomavu. Tusikimbie eti kwa sababu tunakata 2% chama cha walimu. Sasa bila 2% tutawafikiaje kuja kutatua changamoto hizi? Hiyo hiyo 2% ndio imetuwezesha sisi kufika leo hapa na hawa maafisa wetu wote. Ni kweli mwanzo mlisema tunakata, lakini kazi hazionekani. Sasa zinaonekana. Niombe sana tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kupendana, tuendelee kuchapa kazi. Mwisho, Rais wa Chama cha Walimu Tanzania Comrade Lea Ulaya anawasalimia sana, lakini ana changamoto kidogo, hajaweza kufika huku.